Lakini dunia iko na mambo. Na by the way, nimefanya aje haki? Sasa nimefukuza best friend wangu hivyo. Hata sikuwa na wakati wa kumsikiza. Aki Mungu wangu. Sasa mimi ni rafiki wa aina gani? Na venye aliniambia alienda kwa mganga. Si hiyo ndio tu alikuwa amepata ni solution. Ma nĩ ndahĩtia mũno nĩ kũingata mũrata wakwa. Na tondũ nĩekũnjĩrĩte nginya nĩathiĩte kwa hunjia rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũmũthumbũrĩte mũno. Rĩu niĩ naniĩ na maũndũ makwa, ona ndingĩamba kũmũthikĩrĩria ma. Rĩu nĩ ndamũingatania. Na mũndũ angĩgakinya ma nĩ egwĩka ũguo ma rĩ, ithe ti ruo rũingĩ agereire. Na tondũ ndĩrĩ o mũciari onani nĩ ngĩte ciana rĩ, ingekuwa ni watoto wangu ningefanya. See, I can go to any extent ndio nipate watoto wangu. Wah. Sasa nitafanya nini? Joyce na venye tumetoka mbali na yeye. Sasa ninafaa nimtafute ndio tutafute watoto wake pamoja. No rĩu tondũ ndamũingata rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Rĩu menye ũrata witũ nĩ waga trust kumanagia na haha. Na atĩ nĩ niĩ arehokete. Haki hakuwa na rafiki mwingine wa karibu kama mimi. Na sasa nimemfanyiaje? Oh God. Mungu si unipee wisdom. What do I do? Nifanye nini haki? Ona mũtumia ũrĩa wauraga thĩinĩ wa maandĩko rĩ, gũtirĩ kũndũ atageretie. Ageretie kwaganga, akageria hunjia, akageria kũndũ guothe, na hakupata solution. But at last, juu alikuwa Mungu amekusudia asaidike, akagusa pinde la Yesu. Ona Joyce abatiĩ nĩ ndĩmũikarie thĩ, nimwelezee mambo ya huyu Yesu wangu, aachane na hiyo mambo ya uganga, juu Yesu ndio suluhisho pekee ya hizi mambo. God, sasa itakuwaje? Tamsaidiaje rafiki yangu? God, I need wisdom. Nipe hekima Mungu. Here I am like Solomon. Sitaki kitu ingine Mungu wangu. Nahitaji tu hekima ndio nijue venye nitasuluhisha hii mambo. God. A minute of thinking is good. Na watu wenye wamekuwa successful in life wana spend time alone to think. I need to think about this. How I will help my friend. Lazima tupate hao watoto. Nimefanya vibaya kumfukuza, lakini nitamwendea. Sasa sijui kama ameenda mbali sana. Acha nimfikie kabla apande gari ya kurudi Nairobi. Juu hiyo lazima tusuluhishe hiyo sasa. Joyce! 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 My friend! Joyce! Oi, oi, itabidi nikimbie sasa huyo. Joyce! Joyce! My friend! Joyce! Joyce! Afadhali huko hujaenda sana anki, my friend. Ui.
Samehe. Najua nimekufanyia mabaya. Hata sitaki tuongelelee hapa tafadhali. Nisamehe.
Iko wapi panga kwanza?
Ai, si unaona niko mikono tupu. Sina. Tafadhali my friend. Unajua kwenye tumetoka na wewe. Tafadhali nisamehe. Nisamehe tu. Joyce. Haki usishtuke. I'm sorry. Hata sitaki tuongelelee hapa. Nataka tuende nyumbani. Hata kachai sikuwa nimekupea rafiki yangu. I'm sorry. Nimekaa chini nikafikiria. Lazima ingefika mpaka hapo. Hata sitaki tuongelelee hapa tafadhali. I'm sorry. I'm sorry.
Ni sawa.
Sorry. You feel my friend. Sorry. Ndamenya haria hakinyĩte ma hakinye nginya hau ma. Atĩ nĩ ũgũthiĩ kwaganga Joyce. Biũ ma wũi. Pole. Ndigũbatiĩ nĩ kũ react na ihenya ũguo ma. Ndĩ sorry mũno.
Ni sawa, najua tu, unajua watu unini, watu
Ii. My friend. Tucoke twarĩrĩrie ũhoro ũyũ. Ciana ici no mũhaka tũcicarie nginya ituĩke cia kuoneka.
Unajua nimeona tu labda tu ni hasira ndio imekufanya tu ukanifukuza.
Si unajua. Unajua hizi mambo, lakini acha tuachane na hiyo.
Eh, ni sawa.
Tuachane na hiyo sasa, si ndio? Sasa tufikirie mambo ya watoto, hizo zingine tuachane nazo tafadhali.
Eh, asanti. Asante.
Hata sikuwa nimekuchukulia bag God.
Usijali.
Sasa mimi ni rafiki wa aina gani?
Unajua wakati mwingine hasira
Hata siwezi simama na wewe wakati wa shida.
saa zingine ina happen. Ukinibeba kwa ubaya haraka haraka kuchukiana inaweza kuja. Mimi nilikuwa tu
Na ndio maana kuna msemo unasema you listen more, you speak less.
eh, eh,
I'm sorry. Hata kwanza nikuchukulia bag.
ni sawa.
Hata kachai sikuwa nimekupea. Oh God. Acha nikuje.
Ni sawa.
Hey, and by the way, ulikuwa umeniambia unataka documents gani?
Kuna documents za watoto wangu zile nini zinaitangwa nini hizi za kuzaliwa nilikuwa nimekuja nazo
Kwa ile bahasha ulikuwa umenipea?
na kitambulisho.
Sasa ndizo ulikuwa unahitaji?
Ndizo nilikuwa nahitaji, zinahitajika huko.
Ah, acha kwanza ukunywe kachai.
Eh,
Juu hata mimi sijui. Ai, haki mimi.
ni sawa.
Umenisamehe?
Mimi sijuangi kubeba. Ah, sibebangi.
So I'm forgiven.
Nimekuforgive.
Good God. That's why you are my friend.
Nimekuforgive na usikuwe na shida na mimi.
Okay, sawa.
Usikuwe na shida na mimi.
Sawa. That's why I love you.
Mi huwa na deal
Unajua tumetoka mbali sana na wewe.
huwa na deal na watu tofauti tofauti. Hata yani mimi hata kuna mahali mi huenda nafukuzwa na ni rafiki, narudi tena, ananifukuza, narudi tena. Mi huwa sipotezi marafiki tu hivi hivi.
Hata maandiko inasema unafaa kuforgive mtu mara 70 mara 7 kila siku.
Mm. Eh, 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 kila siku.
Kila siku. Makosa yenye ni makosa ni yenye mtu hajatubu.
Mhm. Mhm.
So si nimeomba msamaha.
Nimekusamehe rafiki yangu, nimekusamehe kamoja.
Sasa nikuwekee vijiko ngapi? Kamoja tu.
Mm.
Okay. Hey, karibu sana, karibu.
Huku kwenyu sukari ni mingi.
Hata kama sukari bei iko juu, tunang'ang'ana tu.
Mm. Vizuri.
Hebu kabla ukunywe kachai.
Aki. Mm.
Sasa utakunywa na melon. Huku kitu ya kukunywa ni melon tu iko.
Ati meloni. Sasa nitakunywaje chai na melon?
Hiyo ndio ni.
Awe kaa chini. Hii nitashukuru na hii. Hii iko sawa.
Okay.
Afadhali basi nikunywe hii alafu melon baadaye.
Ah, sawa.
Kama sio hivyo nikule melon kwanza alafu chai baadaye.
Arĩa wakĩmenya ithuĩ tũrĩ andũ a gĩcagi. Mũndũ nĩ agĩkunyũrũmaga meroni.
Hata nilikuwa si hata unakumbuka nilikuwa nishaanza kuzoea.
Oi.
Ulikuwa umeshaanza kunizoesha, nikajua kubeba maji, kutwera ng'ombe.
Sa.
Hizo vitu si nilikuwa nimeshajua.
Tena utaenda tu ukijua tu.
Kai.
Sasa unajua ukipata watoto, si unakuja na wao tu.
Mm. Kai utanikubalia
Si unaona hii nyumba yangu ni kubwa.
nikuje na watoto huku?
Utakuja tu na wao rafiki yangu.
Wacha tuombe kama mahali tutapelekwa. Nione kama nitaenda nipate hao watoto kwa sababu kuna mtu alisema amekuwa akilipwa. Sasa hapo ndio nilikuwa nataka kukuambia ukanifukuza.
Kulipwa nini tena?
Yaani alisema okay, unaona huyo daktari wa nini wa mitishamba ndio utibu watu, kama ni watoto wanapatikana, kama ni bwana msikizani mnasikizana, yaani anasaidia watu vitu mob. So hiyo siku kuna mtu alikuwa ameibiwa simu, unaona, mtu mwenye alinishika mkono akanipeleka kwa hao madaktari, yeye ndiye alikuwa ameibiwa simu na akapigiwa simu na huyo daktari akaambiwa uende mahali fulani, simu yako itafanya nini?
Itapatikana.
Itapatikana. Na ni ukweli, akanipigia ndio niende niamini.
Saa hiyo simu ilipatikana.
Aliletewa na huyo jamaa. Na the same same jamaa, huyo jamaa ndio alitoka na stori za watoto.
Huyo mwenye huyu mganga sasa.
Huyu mwenye kurudisha simu, huyu muizi mwenye kuiba simu
Atoka na story ya watoto aje?
alianza kusema kuna watoto wanajua mahali wako.
Kwani alikuwa anajua ni wako?
Hakuwa anajua ni wangu. Mi hata sijui story ilitokea wapi. Mi akiwa tu hapo chini, unajua alikuwa amepiga magoti chini akiomba msamaha, akasema, akaanza tu stori za watoto na hata yeye
Lakini hawakumdhuru, hakula nyasi, vitu kama hivyo.
Aliambiwa, yeye ndiye alianza story, hatukumuuliza. Alianza tu na hata yeye hufanya kazi ya watoto.
Yeah.
Tukamuuliza aje.
Kazi ya watoto kiaje?
Sasa tukamwambia aongee polepole, unajua ilikuwa nini live kwa kamera. Ndiye akatuelezea yeye ile kazi anafanyanga, yeye ulipwa.
Oh, kwa hivyo mlikuwa mme capture hii nini yote?
Ilikuwa iko live on camera. Sasa ndio tukanini tukamchukua kando kidogo pole pole, akatuambia yeye
Yeye alikuwa anajua anachukuliwa.
sasa unajua hata kama ajui ama hata kama anajua, yeye mwenyewe tu ndiye alianza kusema. Akasema watoto, yeye hufanya kazi ya watoto na yeye udeal na kazi mingi, sio ya watoto tu.
Saa ya kuuza watoto ama?
Ye bado si unaona bado alikuwa mwizi.
Eh, okay.
Ye udeal na, yani ako na kazi mingi. Hata nini akatuambia kuhusu watoto, yeye ulipwa, anaitiwa watoto, watoto wajui ni wanani, anawapeleka mahali, alafu kuanzia hapo ehe, si ati wameanza, ni kama hiyo ndio huwa anafanya.
Saa anaenda. So ni biashara ya watoto sasa wameanza. Okay.
Sasa kuanzia hapo akishawafikisha, yeye analipwa zake, anaenda. So yeye ndio wanaenda, ajui.
Oh, so hajui kwenye watoto wanapelekwa.
Sasa tukaona hapa, tukafikiria, na kwa sababu mi nimepoteza watoto, si labda wanaweza kuwa hapo.
Ehe. Saa mko na huyo mtu.
Huyo mtu yuko, hata hatutaki kutangaza sana, asije aka nini, akapotea.
Akapotea. Saa mnaenda lini?
Haya, huko kwa daktari wa nini, walikuwa wametuambia, wametupatia siku 5. Watoto watapatikana siku ya 5. Na unajua siku ya 5 ni kesho kutwa.
Kutoka hiyo siku.
Kutoka hiyo siku tulienda huko kwa mganga, kwa huyo daktari.
Na haki Joyce. Na hawa watoto ukipata, usiwahi pelekwa kila mahali ati unapeleka kupata usaidizi Joyce.
Unajua,
Si mahali kwote.
wacha nikwambie, dada yangu, sahii nikikwambia nataka kukupeleka kwa daktari wa miti shamba, utafanya? Si madaktari wako?
Ehe.
Si utakubali kushikwa mkono? Si ni daktari wa miti shamba? Sasa ukifika huko si ndio unajikutanga kumbe si daktari wa hivyo.
Oh, so wewe ulikuwa unafikiria ni daktari.
Sasa hata sahii nikikwambia daktari wa miti shamba utafikiria aje?
Hawa hawakuangi na mambo mingi.
Si ndio hivyo sasa. Lakini sasa watu wanasema ni mganga. Sasa sijui.
Huyu ni mganga. Hizo mambo umeniambia hizo. Huyo definitely.
Calabash nini?
Huyo ni mganga.
Lakini wacha ngoja. Wacha tuone juu alisema siku 5. Unaona? Mi okay, nimeweka tu kaimani hapo. Nione tu kwa sababu sasa nitafanya nini?
Lakini hao watoto wakipatikana haki.
Naona watapatikana. Mi niko tu na imani watapatikana.
Na ikiwa hata huyo mwizi wa simu alipatikana, kuwa na imani. Watoto watapatikana.
Mi naona tu watapatikana, watapatikana, mi najua watapatikana. Niko na hiyo tu imani, naona tu. Wacha kuna mmoja anachunwa chunwa, sijui shida ni nini yake.
Ai, unajua kuna madhabihu mingi zinatolewa kwa mashetani.
Hodi, hodi.
Karibu.
Ĩ wa Jose.
Ngai nĩ kwega biũ cũcũ.
Ĩĩ, ndĩ o kuo.
Ngai ũtũire kũ? Ũrĩ o kuo? Ah, nĩ ũndũ mwega.
Ĩĩ, ĩĩ.
Ĩĩ Joyce, ũyũ nĩ cũcũ mũrata wakwa. Ĩĩ, na rĩu tondũ nĩoka rĩ, rĩu amba ũnine gacai na twambe rĩu tũkĩarangie na cũcũ.
Karibu shosho. Haya.
Nĩgetha tũrĩkanie nake, nĩgetha ngũrutĩre maratathi maku.
Ni sawa.
Tondũ nĩ ndĩrenda ũcoke onarua nĩgetha ciana icio cioneke.
Haina shida. Ah, ni sawa.
Ĩĩ, sawa.
Okay, sawa. Hey, as you can see, nimerudi tena. Rafiki yangu amenialika.
Amenikimbiza mpaka huko kwa barabara. Ni bahati tu sikuwa nimeingia kwa gari. Angepata nimeingia kwa gari sijui ingekuwa aje. Imagine sijaiona rafiki kaa huyu. Mi huwa sikosani na watu. Si mumeona? Lakini bahati tu nilikuwa nimebakisha kidogo hivi nifike kwa gari nipande nirudi. Lakini kwa neema ya Mungu ameweza kunifikia na nimerudishwa kwa boma. Sasa tunafurahia, unaona hata nimepatiwa kikombe ya chai. Na mbeleni alikuwa ameninyima hata kiti. Amenitoa mbio mbio mbio, lakini ni sawa tu. Saa zingine unajua hii inaitwa life na tunafaa tuizoee tu ikiwa tu hivyo hivyo. Anyway, thank you very much for watching. Msubscribe kwa YouTube channel yangu, like and also comment as well. Nawapenda sana and God bless you.